Mambo mengine unajichelewesha kwa sababu ya upumbavu, lakini kuna mambo mengine ukiyaweza kuyaelewa huchelewi. Kwani yule mtu wa Abrahamu alichelewa kumchukua Rebeka kumpeleka Isaka? Si ilikuwa rahisi tu. Alipofika tu akasema mimi Abrahamu ni mtu mmoja sijui nini, na amenituma na ishara kwamba amenituma nimeshamvalisha kabisa njiani. Tulikubaliana nikamvalisha. Kuangalia wanakuta kweli amependeza, vitu vimekaa mkononi. We umemkubalia kirahisi? Amesema sikuwa na mashaka. Na akaniambia nimnyweshe ngamia, nikanywesha na yeye nikampa maji. Kwa kumpa maji akagundua tabia yangu inaweza kuwa inafaa, nitawalisha huko hata Abrahamu akifa, nitawalea mimi hawa wote hawa. Watakuwa chini yangu. Kwa hiyo nimempa na maji kabisa mapema na wanyama kwamba sitakuwa na shida juu ya watu wengine. Kwa amependezwa nami. Sina haja ya kuendelea kungojea hapo kukaa nyumbani. Bora niende naye nikawaendelee kuwatumikia huko. Kwa wepesi. Wakamuuliza utakwenda nao kweli? Msinicheleweshe na kwenda. Fungasha mizigo mimi niendelee na safari. Sasa wewe eti niko na mefunga na nimeweka magoti na muuliza Mungu kwamba huyu ni kweli au sio kweli. Tena wengine wananichoshaga wananifuata kule ofisini. Baba, hivi huyu ni wa kwangu kweli au sio wa kweli? Sasa mimi nisemeje? Hujamuona na macho yako? Mashaka yako ni nini? Tena wengine unakuta na mume wake kabisa, hivi eti huyu atakuwa mume wangu au ni wa nani? Sasa ni wa nani? Si unakaa naye wewe mwenyewe? Unataka nisemeje? Niseme sio wako? Ni wa kwako. Kinachokushinda ni kwamba wewe huwezi kukaa na mwenzio vizuri, kuongea naye kauli nzuri zitakazokufanya muelewane. Hapo ndo tofauti sasa, kwa sababu kuolewa sio mazungumzo. Kuolewa ni vile mmekubaliana, lakini kwanza kuishi ni jambo lingine. Maanake kuwe na mazungumzo mazuri na maelewano, kila mtu amuone mwenzie anafaa. Lakini ukijifanya una misukosuko ya jeuri, ndio maana ndani kuna kwa vurugu. Ndio unaanza kuuliza kwa Mungu, eti mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana, baba wewe ndio baba yetu, niambie. Sasa nikwambieje? Wakati ana ya kibinadamu kabisa. Mimi ninachokwambia, katengeneze, kaache kuwa na jeuri, kakae naye vizuri. Au nimwache nikaolewe kwingine au nikaoe kwingine. Utaonaje kuoa kwingine wakati ndio huyo huyo? Ni chaguo lako hilo bwana. Kamnunulie zawadi, naambia kanunue na zawadi mpe. Haleluya. Huo ni mfano tu. Kuna mambo ya kibinadamu yanatusumbua, hata mambo ya Mungu tunashindwa kuyajua. Na ndio maana tukiomba tunaomba kibinadamu, Mungu inakuwa ngumu kutenda. Lazima tunapoyaomba tuyaombe yanahusiana na Mungu katika yale ambayo yanatusumbua hatuyajui, ili Mungu ayafanye tuyajue na yawe sehemu ya faida yetu. Lakini ya kibinadamu na yenyewe yanatupasa tuyajue, ili tunapoyatumia yaweze kuleta faida kwa ajili yetu. Nimewavuruga? Mko sawa? Mko sawa? Okay. Nataka mufike viwango vya kutambua unachokiomba na kutambua unachokitakiwa kifanyie kazi kibinadamu na katika maombi, katika Mungu, ili jambo unalolifanya lisikuhangaishe. Na wametokea watumishi wanawasumbua akili. Ndio maana nimesema usiruhusu nzi aje anyee huku ndani, bakteria. Rudi kwenye maandiko, soma anasemaje Mungu. Hawa watumishi wengine wamekuja sasa hivi wamevuruga watu mpaka wamevurugikiwa. Ndio maana unaweza kukaa miaka 40 50 hujaoa wala hujaolewa, kwa sababu mnavurugwa na watumishi. Wanaongea vitu ambavyo haviko humo ndani. Anasema hii ni revelation, ufunuo eti. Ufunuo ambao hutokani na neno la Mungu. Ni ufunuo gani? Si ni uchawi. Kwa sababu uchawi haumo katika mambo ya Mungu. Na ukionekana maandiko yanasema Peni nje tena mumuue huyo mchawi, maana sija kavuruga mwelekeo wa Mungu. Tunaelewana? Siku zote tambua ya kupasayo. Sisemi simwombe Mungu. Ukikuta mtu amejitokeza kwako au wewe umemwona mtu kwako, shukuru Mungu, mwambie asante Bwana, katika hili nionyeshe ishara. Sasa si limetokea, mwambie nionyeshe ishara. Hii ndio kazi yako, nionyeshe ishara kwamba huyu ndiye. Yeye atakuonyesha. Lakini ishara yenyewe lazima mwambie ni ishara gani. Sio tu Mungu nionyeshe ishara. Atakuonyesha ishara, atakutolea macho, utafanyaje? Si utaikataa sema hiyo sio yenyewe. Haleluya. Spidi yetu ya kumjua Mungu, tunapopambana kuomba, lazima tujue tunachokiomba ni kipi, cha kibinadamu au cha Mungu. Mimi nasema vya kibinadamu havina haja kuomba, ni vya kushukuru ukishavifanya. Lakini vinavyohusiana na Mungu ni vya kuviomba zaidi, ambavyo ameviweka chini ya himaya yake. Na ndio maana yakaandikwa hivi, yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, yaliyo sirini ni ya Mungu. Maana yale ambayo huyawezi ni ya Mungu, lakini yaliyowekwa wazi yanakuhusu wewe. Na ndivyo ilivyoandikwa. Sasa hadi yanayokuhusu eti napambania ni yaombe. Hivi utaombaje kitu naona ni spika hii? Eti Mungu naomba spika hii, naomba spika hii iwe mali yangu. Hali iko hapa ni mali yako. Ndio unavyofanya hivyo. Anasema uliza habari ya mambo ambayo huyajui, apate kukujulisha. Alafu anasema njoo ukiwa na hoja yenye nguvu. Yaani ongea kitu ambacho kina maana, ambacho na yeye akikiangalia akiweze kusema hiki kweli kina point fulani, anahitajika uyapewe hivi vitu. Haleluya, wana wa Mungu. Yesu Kristo asifiwe. Yesu wa Nazareti asifiwe. Kupambana na vitu ambavyo unavijua ni ujinga, kwa sababu ukikijua kitu huwezi kusumbuka nacho. Utajua namna ya kukifanyia kazi na kikiwezi kukusumbua. Lakini yale usiyoyajua, pambana upate kuyajua, sumbuka nayo sana. Na ndio maana imeandikwa, na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa kumbe Mungu hapatikani kirahisi, pamoja na kwamba unampenda. Sasa ili umuone lazima uweke bidii. Uweke bidii mahali ambapo hupajui wala hupaoni, ila onyeshe kwamba unampenda, alafu unamtafuta. Tunza yanayokuhusu, usiyafanye yaharibiwe na mtu. Tengeneza njia zitakazokupa wewe uwe mshindi kila wakati. Na ushindi Mungu ameweka kwa kila mtu. Anasema hivi kwenye maandiko, anasema hivi, nimewapa kushinda zaidi ya kushinda. Tena anasema aliye ndani yangu nami nitakuwa ndani yake, ili kila atakaloliomba kwa jina langu hilo nitalifanya. Tuna njia ya kushukuru katika mambo yale yaliyo chini ya himaya yetu. Kwa kumtukuza Mungu ameyafanya kuwepo kwa ajili yetu. Asikuchanganye mtu Unapomtaka Mungu, mfano unataka mwaka huu uwe ni mtu wa tofauti. Unajua maombi utakayoyaomba, hutaomba kwa ajili ya kulingana na mtu fulani anayeonekana unamjua kabisa kwa kibinadamu. No, utaomba kwa namna ambavyo unatamani nafsi yako iwe katika utukufu fulani, kwa malengo upate kufanikisha mipango ambayo mwaka huo unatamani uitazamiwe katika hali ya muonekano unaotaka wewe kuona. Na maombi haya pia yanaweza kukupa nguvu kuondoa hata zoruba zingine zinazokaa ndani za mambo ambayo hayajui. Tunaomba kwa njia gani? Kwanza tunaomba kwa njia ya imani, tunaomba kwa njia ya Roho, tunaomba katika neno pia. Narudia, tunaomba kwa njia ya imani, tunaomba kwa njia ya Roho na kwa neno pia. Mafungu matatu. Hayo ndio yanayofungua njia ya yale unayataka kuyaona katika lile ambalo lizamilia liwepo kwenye maisha yako. Mungu atalileta. Na litakapokuja litakuja kwa njia ya imani kwanza. Halitakuja katika muonekano unaoonekana kibinadamu. Maana hilo halitokani na wanadamu. Lazima lije katika njia ya imani. Litakaloleta sasa kukujilia wewe uliyeomba. Likishakamilika ndipo utaanza kuona katika hali ya kibinadamu. Vitu vyote tuviombavyo kwa imani havionekani kwanza kabla havijaingia katika imani kwanza. Vyote tunavyoviomba misingi yake ipo kwanza katika kuja katika imani. Na ikija katika imani hubadilika kwa njia ya neno na kuleta muonekano wa wazi wa kibinadamu. Na ndio maana lazima utambue kuna saa unaweza kaomba usipoyaona ujue yameshakamilika, yapo katika roho. Na wakati unangojea linaanza kuumbika katika imani. Na linapoendelea kuumbika katika imani ndipo linakuja katika neno, linawekwa wazi. Maana neno ndo linafunua vitu, kuviweka viwe wazi. Sawa na kitabu cha Injili Yohana sura ile ya kwanza, kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anayesema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa Mungu, na pasipo huyo hakuna kilichofanyika chochote cha kufanyika. Amen. Amen. Kwa ili ufanye mageuzi kwenye mwenendo wa mtembeo wa maisha yako, lazima uweke utofauti wa maombi yako na vile ambavyo unavitaka vitokeo na viwepo kwenye maisha yako. Ni mipangilio ya utambuzi, kutambua aina ya vitu unavyovitaka kuviomba vipo katika mfumo upi. Na hata unapotaka kumwombea mtu amekuletea jambo lako, liangalie kwanza kabla hujaliombea, kwa sababu kuna wengine wanakurupuka kuombea. Hujalijua unataka kuombea hivyo hivyo. Kwa sababu lazima ujue, hata Yesu Kristo walipomletea, cha kwanza alikuwa lazima atambue ni kitu gani kinamtesa mtu. Kama ni pepo la utasi na ububu analisemesha. Kama ni pepo la kifafa analisemesha. Kama ni pepo la kuchanganyikiwa analisemesha hivyo hivyo. Angalia namna ya maombi yalivyokuwa yanafanyika. Mengine yalikuwa kibinadamu, anaambia nenda kanawe. Ile nenda kanawe ni kibinadamu kabisa, akajisafishe. Manake alikuwa ni mchafu usoni apate kuona. Kwa hiyo kulikuwa na uchafu tu umetanda. Lakini kuna wengine aliweka mkono ili kungoa vile vitu katika roho hivyo. Ile nenda kanawe ni jambo la kwenda kujisafisha mwenyewe.
Naamani aliambiwa kaoge Yordani. Mbona hajaniwekea mkono? Huyu nabii ana kiburi sana. Hajatoka hata kuniwekea mkono, ananiambia nikaoge mto Yordani. Wale watu wakasema, kuna jambo gani gumu? Akasema Yordani ni mto mchafu. Kule kwetu kuna mito mizuri. Kwa nini ananiambia nikaoge? Akaambia hajakwambia neno gumu, nenda wewe kaoge tu. Tena akamwambia mara 7. Ilikuwa ni neno la kibinadamu. Alipoenda kuoga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya saba, huyo ametakata kabisa. Akashangaa, mbona niko hivi? Kibinadamu linahusiana na Mungu, lakini ukinyosha mkono hivi ni roho. Unapomwombea mtu kanyosha mkono pa, ni roho pale, huwezi kuomba kibinadamu. Lakini ukiambia nenda kafanye hivi, tayari kibinadamu. Tekeleza aliloambiwa, yaani kafanye. Ila mimi nikinyosha natakiwa kutumia nguvu ya roho. Roho afanye kitu, sio tena mimi. Kwa pale tayari kuna mamlaka tofauti hapo zinazofanya kazi. Pale imefanya kazi ya kibinadamu, imefanya kazi ya Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Yes. Na ndio maana mtu amesema tutaona biashara yako itakufa. Pale ameongea kibinadamu. Na wewe ongea kibinadamu, pinga maneno yake. Mwambie sitakufa, utakufa wewe biashara yako. Na pale ulipoongea, hukuongea katika roho, uliongea kibinadamu kabisa. Haleluya. Ila kiingia kwenye roho maombi, vitu vyake vife, na tatangaza, na wewe ingia. Hululu na pindua, vimfie yeye mwenyewe anayesema vife vya kwangu. Ni katika roho. Haleluya. Naongea na watu wote hapo, mnanielewa? Mnaelewa mfumo wa namna unavyotakiwa utembee, ili usichanganye mambo yasije yakakushinda. Maana mambo yakichanganyikana lazima likushinde. Mtu akisema nitakuendea rohoni, chachamana wewe nenda rohoni. Utanijua, mwambie na mimi utanijua. Yuko sawa sawa na uwe sawa sawa. Ndio maana pale maandiko yanasema Goliath akasema umeniletea mtu gani huyu? Nitakachinja nitakatupa huko. Naye akasema nitakuchinja na nitakutupa huko. Walijibizana pale, mambo yakatokea hapo. Ikategemeana sasa nani mwenye nguvu katika roho atakayetembea katika hiyo, atakayemaliza huo mzozo. Anasema yule mtu akaenda rohoni, akasema aha, akamlani kwenye miungu yake. Naye akasema leo hii umetukana majeshi ya Bwana, Bwana atakutia mkononi mwangu, nitakukata kichwa chako, nitawapa ndege wa angani. Goliath akasema kako vizuri, kumbe rohoni. Mwisho wa siku ushindi kuonekana. Nataka ukawe mshindi na wewe. Nataka ukawe mshindi na wewe. Nataka ukawe mshindi na wewe. Hatua zako zikawe na nguvu ya ushindi na wewe. Yes, tuna muda wa kuomba, lakini tunayoomba mara nyingi yamechelewa. Tunayachanganya. Utakapokwenda kusimama mbele za Mungu, naamini wengine hata mwezi huu wa tatu utakuwa mdogo kwao. Ni jambo ambalo litafanyika kwa wepesi. Ya, huu ni mwezi wa pili eh? Mwezi wa pili usi mdogo. Utakuwa mdogo. Yaani namaanisha hautachelewa katika hilo ukisimama mbele za Mungu. Nikupe mfano mwingine. Ukipanga biashara yako, kinachoharibu biashara yako wakati mwingine unaweza kuwa mwenyewe. Wakati mwingine unaweza kuwa mwenyewe, wakati mwingine pia kuna kuwa na roho. Sasa kutambua kwamba ni wewe, unahitaji utulie. Na kutambua kwamba kuna roho zinazoharibu biashara yako, unatakiwa utulie. Usikurupukie. Cha kwanza ukikuta biashara umeendesha, biashara umeendesha, jitafakari. Yamkini unapokuja mteja anakuta umelala. Sasa ukiwa umelala, shida ni ya nani?
Ya mteja au ya huyu aliyelala? Au mteja anakuja anaulizia vitu, unamwangalia tu, uko busy, utafikiri yule mteja hana thamani kwenye vitu vyako. Utauliza shilingi ngapi hiyo nani? Scones. Scones hiyo shilingi ngapi? 800. Unaendelea unajifanya unaangalia vitu. Ha? Unauza biashara unatania. Niliwahi kwenda kwenye sheri moja nijaze mafuta. Nimepaki gari yangu, nakuta yupo tu na simu ananiangalia na mwenyewe. Hivi mafuta haya semi ndo nalipia. Naweka gia huyo, naenda sheri nyingine. Nimefika pale nakuta anafanya. Nisema hawa ndo wazuri. Napaki gari langu, mfuniko uko wazi. Ananiwekea. Lakini sehemu nyingine unakuta unaenda hamna kuchangamka, eti yuko tu. Yuko kwenye simu ndo kwanza yuko. Anafanya biashara, anafanyaje? Na bosi wake akimwona huyu mtu atakuwa na kibarua kweli huyu? Na ndio maana wengine unafukuza kazi, wamenifukuza kazi nabii niombee. Inategemea ulikuwaje huko kazini. Kibinadamu sio kwamba kulikuwa na pepo. Kibinadamu pengine uliweka kiburi kwa bosi wako, au ulikuwa unajifanya kazi umeitawala, umeizoea. Mwanzo ulivyoingia kuna nyingi, akikuita fulani njoo, na bosi. Unasemaje? Sasa hivi akikuita hata na bosi hamna. Unasemaje? Hiyo nitafanya bwana baadaye. Sema okay. Anaongea na nani wake? Niandalie barua mwisho wa mwezi huu iwe mwisho huyu mtu. Utendaji kazi wake mbaya. Tu sekretari wake tu imesainiwa. Tarehe 28 inafika tu, unafika tu, unaingia tu idalani kwako, unaambia unahitajika ofisi kuu. Kuna nini tena? Nenda tu huko huko, sisi hatujui. Kumbe wanajua. Unafika tu, karatasi ile hapa nenda. Nini nini, tutakuhitaji wakati mwingine tutakupigia simu, nenda tu. Wanakupa maneno ya faraja, hawataki kugombana na wewe. Unaondoka. Tuhela twako Twa mwisho wa mwezi tutakuingizia. Fitina za wachawi. Niende kwa nabii akaniombee. Sawa, mimi nitaomba. Baba, kwa jina la Yesu mrejeshe kazini, mrejeshe, na kutia moyo. Sasa nitafanyaje? Nikijua nikikwambia kiburi chako utanyong'onyea. Kiburi changu gani? Si vile wanadamu wabishi. Sasa mimi kubishana na mtu sipendaki. Napenda amani. Sasa inabidi nikutie moyo kwa wakati mwingine. Ila siku sasa ukiingia humu ndani ndio naanza kukuambia mambo yako. Ukiwepo hapo unasikia kabisa kwamba sasa ataongea na mimi. Kwa sababu kule niliona isije kawa shida. Haleluya. Acha kuwa na kiburi kwenye himaya ambayo uko chini ya mtu. Nyenyekea ili upate kitu hapo kitakachokusaidia na wewe na cha kwako. Haleluya. Maandiko yanasema Hajiri alileta kiburi kwa Sara, hii kwa sababu ni tayari nimeshakuwa na mimba na Sara akasikia furugu, akaanza kumtesa, kupiga mateke na mimba yake. Pau, pau. Alafu anamwambia Abrahamu, unalizika na hali au ndio umenifanya mimi niwe duni kwako? Huyo yuko chini yako, fanya lolote. Akaanza Hajiri, Abrahamu, inakuwaje? Akasema hayo mambo yanihusu huko, na malizana na Sara. Mwisho ananyosha njia, anakimbilia jangwani, anatafuta njia kuelekea kwao walikotokea. Kule kule kwa mbali malaika akatokea. Wewe unafanya nini hapa? Oh, nimekimbia machoni pa bibi yangu, ananitesa. Ananitesa kweli, ananionea wivu kwa sababu mimi nimepata mimba, yeye hajawahi kuzaa na vile tasa. Akasema wewe rudi kanyenyekee kwa bibi yako. Akarudi mnyonge. Bibi nisamee, nanyenyekea kwako. Akasema unyenyekee vizuri, usiponyenyekea vizuri bado nitakutimua. Akanyenyekea nyenyekea, alipozaa akazidi kuonyesha mapembe tena. Mungu akamjalia Sara kazaa. Alipozaa tu Sara akategea ile mwisho wa mwezi. Sema mwisho wa mwezi.
Wanapotoaga barua ya kusema kwa heri. Akategea mwisho wa mwezi ule ambao Isaka atakuwa na sherehe. Sherehe ipo noga ndundu ndundu, ngoma za Kiyahudi ndungu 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 ndungu. Akamwambia Abraham, toa barua ya huyu mwisho kukaa hapa, muda wake wa kufanya kazi umeisha. Maana sasa alikuwa mjakazi, alikuwa mfanyakazi. Akasema toa barua ya mwisho wa Hajiri kukaa hapa na umsafirishe pamoja na mtoto wake. Haitajiki. Abrahamu akaanza kwa Mungu, huyu Sara ni Sara wa namna gani? Pengine aliomba hadi maombi afe ili wabaki na Hajiri. Ikawa ngumu hapo. Mungu akasema, we msikilize mke wako Sara, ondoa huyu aende. Ndio mwisho wa kibarua umefika. Abrahamu alikaza moyo, akasema kiriba cha maji na mkate huku kwenye nyumba hamna ulisi, mlikuwa wajakazi. Abrahamu, na wewe Ishmaeli si damu yako? Sijui hiyo, nendeni jangwani, mpotelee jangwani. Analia huko, anakabidhi kibuyu cha maji na mkate. Mpotelee jangwani, nendeni njia hii. Sina cha kuwapa, hata punda si wapi wa kusema wasaidie mfike kwenu. Mwende na kiriba cha maji na mkate. Mikate yenyewe hapa mingi, mmoja ambao unakula kutoka hapa ufike hata Chalinze umeshamaliza na njaa imeanza kuuma. Kiriba cha maji chenye ufiki nacho Chalinze na chenye unafika tu hapo hata Kibaha mbali kimeisha. Wakimeisha wakaanza kutazamana na mwanae. Au turudi tukanyenyekee. Ushapewa barua, utanyenyekeaje? Barua ile kusema hatukuhitaji, tutakuhitaji wakati mwingine. Tukitaka. Uwezo karudi, utarudi utaanzia wapi? Umepewa barua. Ukifukuzwa kazi ukapewa barua. Hata kusema kanyenyekee ngo urudi. Ushapewa, umepewa, ndio kwa heri. Wakapotelea jangwani huko wanalia njaa. Mungu alivyoona wasije wakafa, ngoja niwape maji tu. Kawapa tu maji wakanywa hapo. Ndio ikawa mpaka leo Ishmaeli yuko jangwani. Haleluya. Yaliyo ya Mungu yamenyoka na ya binadamu pia lazima yanyoshe. Tumeelewana? Usijicheleweshe. Tafuta kuyajua yale unayofanyia kazi. Ili unapoyafanyia kazi, yafanyie kazi yale unayajua. Sio ufanyie kazi kitu kijue tu unapambana nacho hivyo hivyo. Sio utaharibu vitu vingi. Acha kupambania kutafuta kuharibu vitu vingi hali hujui. Kile hujui kiache, tafuta mtu anayejua kusaidia. Haleluya. Na tukianza kuomba, ombea kitu ambacho unajua hiki katika akili zangu kimefika mwisho, sielewi. Hicho muinulie Mungu macho. Lakini sio unakielewa eti ndo nainua macho kwa Mungu. Hivi unachokielewa anza kukiomba. Hapo na penyewe sasa. Nakumbuka yale majibu walimuuliza Yesu katika mambo wanayajua, alafu wanamuuliza. Wanasema eti wewe ni mwana wa Mungu. Hali amewaambia kabisa kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ametoka kwa Mungu. Eti tuambie wewe ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa Yahudi. Akaambia mbona ndo hayo mnaongea, ndo hayo hayo mmesema wenyewe. Mimi sijui mnachosema. Mmesema wenyewe. Anasemaje huyu? Amekufuru. Baada ya kuongea kwamba mmesema wenyewe, tuambie wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Akasema mfalme wa Wayahudi ni mimi ndio. Sasa mfalme gani huko hivi? Mfalme wa maskini sijui na nani? Baada ya kuwajibu akaona hawa waache tu, ngoja ninyamaze. Wakaendelea kumhoji, fanya muujiza tuone mmoja wapo kama ulivyofanya muujiza. Tunasikia tunafanyaga miujiza. Yesu akawaangalia, akatulia kimya, akasema hili sio nililojia, nimelijia kwa ajili ya kukamilisha. Ngoja niukaribie msalaba wangu. Akampeleka msalabani, akakubali kubeba msalaba mzito.
Wala hakusema mnanibebeshaje msalaba. Alikubali kuubeba. Lilikuwa ni fungu lake. Alipofika Golgotha akasema imekwisha. Kibinadamu kabisa. Akakata roho. Akaingia kaburini kama mwanadamu kabisa. Akalala humo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akainuka, sio kama tena kibinadamu, kama roho. Ndio maana alipofufuka alikuwa na uwezo, umefunga milango, huyu ameingia humo ndani. Sasa pale ndo pale anasema akae ndani yangu nami nitakaa ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi Yesu anakaa ndani yetu, sio siku ile aliyokuja duniani alikuwa akai ndani yetu. Alikuwa tunaonana naye uso kwa uso kibinadamu. Lakini nyakati hizi alipoenda kule juu mbinguni, lazima kae ndani yetu, nasi tukae ndani yake. Sasa sisi tutakaaje ndani yake? Kwa kuamini. Mfano kama hivi hapo ulipo, ukiamini uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Hata kama hivi sasa hivi umekaa na mwili wako hilo, automatic moja kwa moja hivi ninavyoongea uko ndani ya Yesu. Na ndio maana utakapoongea kama Bwana, yako majibu atakayo Mungu atakayoyaleta kwako. Anasema akae ndani yangu, huyo huomba sana na uzaa sana, na kila atakalolifanya lazima lifanikiwe. Naongea na wana wa Mungu hapo. Utakapotaka kuyaomba maombi, tambua Mungu anakaa ndani yako na wewe uko ndani yake. Hata kama uone umeingiaje ndani kukoje, sio kazi yako kujua ndani kukoje. Mbona nafsi iliyo ndani yako hujui ikoje, wala roho yako hujui ikoje, ili unajua ipo ndani. Ndivyo ilivyo Kristo, sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Kwa tunatembea tukiwa ndani ya Bwana. Sasa ninapotaka kuomba lazima niombe kwa ufahamu nilionao, kulingana na vile ninavyotambua kwamba mimi niko ndani. Kwa nitakachotaka kuzungumza, nazungumza kwa mamlaka ya kifalme ambayo iko sawa sawa na Kristo alivyo. Siwezi kuomba kwa hofu, kwa sababu yeye aliye ndani yangu aliishinda hofu. Pale aliposema kikombe kiniepuke, lakini Bwana akamtia nguvu, hofu ikaondoka, akakubali kwenda msalabani bila hofu. Asiye na hofu aseme niko hapa. Asiye na hofu aseme niko hapa. Nitasimama kama Bwana, nitatenda kama anavyoishi na ninavyoishi mimi ndani yake pia. Sasa kuliko kama hivi eti unaomba sema hivi sijui atafanya tena, baadaye unasema naamini atafanya. Maana uko ndani au uko nje? Hebu kuanzia leo jione unaishi ndani ya Kristo na Kristo anaishi ndani yako. Kwa hakuna ujinga ambao unaweza kwa kutawala. Yeye aliushinda ujinga wote. Na tunapozungumzia haya ni mambo ya kweli, sio katika hali tu ya kuzungumza, ni ya kweli na yamethibitishwa katika imani. Nguvu ya Roho ni mathibitisho ya imani kwa matendo, huku tukiwa na nia ya maombi. Tuone kitabu kimoja, kitabu cha Warumi sura ya 10. Hebu msomaji pekua hapo. Sura ya 10 kitabu cha Warumi, anza nayo moja kwa moja.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu,
Tulia hapo. Kwanza yatakayo sana moyoni mwake. Moyo tunajua ni wa wanadamu kabisa. Anayoyataka sana yeye kutoka ndani ya moyo wake kwao ndugu. Ni mambo gani? Twende.
dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
Yes. Dua anayomwomba Mungu ni kwa ajili yao pia waokolewe, yani wapate wokovu, wapelekewe neema itakayowasaidia kukomboa au kufungua ufahamu. Maana pia kuokolewa ni ufunguzi wa ufahamu, si dhambi tu, hata kufungulia ufahamu ni kuokolewa pia. Twende.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Hapo sasa kunaweza ukawa na juhudi katika Mungu lakini maarifa yakawa hamna. Unaomba vitu unachanganya habari, ila uko ni mtu mmoja ambaye unamwamini Mungu lakini maarifa hamna. Ndio haya leo nilikuwa nasema lazima ujue vitu viwili tofauti bikusaidie.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu,
Ewa. Kwa maana kama watakuwa wajui haki ya Mungu, yani mipaka yake, panakuwa na ugumu. Pamoja na maombi unayaomba, lazima ujue mipaka katika juhudi ulionayo ili upate kuwa na maarifa. Uyaombayo uyatambue ili yasichelewe unayoyaomba. Twende.
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Unapotaka kuthibitisha hiyo unashindwa kukaa kwenye hizo haki. Yaani mambo yaliyoweka Mungu kwamba hapa litakuwa hivi, hili litakuwa hivi. Utakiwi kulipitilizisha au kulipinga kwamba labda nitaligeuza kwa maombi, haliwezekaniki. Hata kama Mungu anasikia maombi yetu, lakini maombi yote, lakini yako aliyoyaweka katika utaratibu huwezi ukayageuza. Twende.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria,
Yaani Yesu Kristo ni mwisho wa sheria, wewe uweze kubadilisha sheria yake.
ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Yes, yaani anayeamini lazima apate kuwa na haki. Ndio.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokanayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
Ewa. Kwa hiyo siku ya Musa balitembea kwa ajili ya kutengenezea sheria za kibinadamu, ili mtu akiweza sheria ya kibinadamu ataishi katika hiyo. Akienda tofauti inamuua. Ndio.
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubililo.
Ndio.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Tulia hapo. Kwa kumbe mtu ili aokoke, kumbe kwa kukiri kwake tu na kuamini ndani ya moyo wake kabisa, mahusiano yanaingia ya kumtoa katika hiyo taabu na anaanza kuishi maisha mengine mapya. Ndiyo.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika.
Ndiyo.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana ni yeye yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ndiyo.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema.
Ndiyo.
Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Ndiyo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Lakini nasema, je, Waisraeli hawafahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhibisha.
Ndiyo.
Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniulizia.
Ndiyo.
Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa naliwaonyeshea mikono watu wasiotii na wakaidi.
Haleluya. Nataka nitolee tu maelezo machache kwenye hili alafu tukaombe, ambalo Mungu ametupa siku ya leo neno hili. Anaposema katika mstari wa 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hivyo ataishi kwa hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani ni kumleta Kristo. Kwa hiyo hapo tunaona mambo mawili. Kuna mambo ya sheria ambayo ni ya kibinadamu, kuna mambo ya roho, yani neno la Mungu linaloweza kumpa mtu haki. Anasema akifuata sheria katika hilo pia ataishi, lakini pia akifuata neema ya Mungu, manake uwe na muda wa kusikiliza habari njema. Na mtu asikudanganye unapotembea duniani. Tunaishi katika mazingira mawili, tunaishi katika roho na mwili. Wewe hapo ulipo lazima usikilize taarifa habari za mambo ya kawaida kabisa yanahusu nchi, siasa na mambo mengine. Lazima yapitie tu, lazima. Hata ukiwa nyumbani usipoangalia hata kwenye TV yako, lakini utakutana na mtu wawili watatu atakwambia, I say, jana nilikuwa mjini, kulikuwa hivi na hivi na hivi. Yanaongelewa ni ya kibinadamu, huwezi kusema hayanihusu hayo, mimi niko rohoni. Mwongo. Ukitaka uwe rohoni, ondoka hapa duniani. Kakae huko ambako wanaishi katika roho tu, mbinguni. Lakini ukiwa duniani, haya mambo mawili yanakuhusu, lazima tu yajue. Ila sasa usiyafanye yachangamane na mambo ya roho. Hapo ndo yasikilize, yafanyie kazi kwa wakati ule katika lile ambalo lipo kwa wakati huo. Na utakapotoka katika lile kuliacha, liache kabisa, usianze kuliingiza katika roho. Mfano, umekuja madhabahu unaanza kuhubiri habari za wabunge na wajumbe wake, unaanza kuhubiria siasa. Hapo tayari umeondoka, umeacha mambo ya roho, umeanza kuzungumzia siasa kanisani. Na ndio maana mimi siwezi kuzungumzia chama wala siasa ya mtu yoyote humu ndani, kwa sababu hapa tuko mbele za Bwana, tunatafuta uso wa Bwana. Tukitoka hapa tukikutana na wanasiasa, naweza kuongea naye mawili matatu, niseme kwani ikoje? Sijui nini na nini na nini. Nasema basi tuendelee kuomba. Nageuza uso, nimeyaachia hapo hapo ili yasinitawale. Lakini mtu mwingine siasa imemkaa mpaka anaingia nayo kanisani. Hivi itakusaidia kufika wapi? Umeingia katika mlango wa neema, anza kuishi neema iliyopo hapo wakati huo. Ndiyo maana naonaga mwingine yuko kanisani lakini anatamani saa ngapi amalize aanze kuzungumzia siasa. Hivi kutoka ibadani kama humu unatakiwa uendelee siasa hapo nje? Tunatakiwa uzungumzie lile ambalo umelisikia na wewe kwamba mwenzio amesikia lipi ambalo mbadilishane naye katika lile ambalo wewe kusikia na wewe akusikilizishe na wewe umsikilizishe. Hapo ndo tunasema kuna ukuaji kwa mtu mwenye imani.
Lakini ukitaka uishi kwa sheria pia unaruhusiwa, ila sasa katika Mungu itakuwa ngumu kumfikia, kwa sababu kutakuwa na mipaka aliyokuwekea. Mipaka hii ndio itakutoa wewe hata utakapotaka kuomba panakuwa na ugumu, panafunga njia, kwa sababu Mungu haingiliani na sheria, japo ameziruhusu sheria ziwepo. Mnanielewa vema eh? Sheria zote hizi sio dhambi, ila hazifungamani na roho. Roho hujitenga na sheria. Kwa ukikaa katika himaya ya madhabahu ya Mungu ama mahali popote, unajua sai sio saa ya kuongelea siasa, ni watu wanatafakari ukuu wa Mungu. Usijiingize kwenye hicho, hiyo sio sehemu yake. Ni mahali pa kutafakari upate maarifa katika yale ulikuwa huyajui. Na hapo kisimamo kaanza kuongea kuhusu ufalme wa Mungu, liko litakalojenga ndani yako. Yes, katika 100 utayapata 5. Ukitoka nayo 5 ni faida kubwa. Lazima akuzalie mafungu 50 50 katika kila moja. Sasa lina maana gani zaidi neno hili? Na ndio maana ninasema usije ukawa unajiuliza litatoka wapi. Kumbe kila ambalo nataka lionekane linatokana na kinywa chako na mawazo yaliyo ndani ya moyo wako. Na ndio maana imeandikwa, usije ukajiuliza nipande labda nitaliona linatoka mbinguni. Anasema haliko bali liko karibu yako zaidi. Wapi? Huko huko ndani yako. Tunaelewana? Ili sasa unapoomba ujue hayatoki mbali, yako hapo hapo ulipo. Ni nini cha kufanya? Maamuzi yako mazuri ya kuweza kuchanganua uliopewa na Mungu kuyafanyia kazi, na yale ambayo pia Mungu ameyafanya yawe chini yako. Hapo ndipo kila jambo litakalokwenda litaendeshwa kwa mifumo uliojiwekea. Ukisema hapa ni sheria, sheria itaenda. Ukisema hapa ni mambo ya roho, ni roho. Mfano tu niweke hivi. Hivi unajua, pamoja na utumishi wangu niko nao hapa, au we mwenyewe hivyo unasali hapa kanisani, ukiitwa kwenye sheria unajua hutakiwi kuzungumzia habari za wokovu wako. Yaani kule mahakamani sijui wamekufanyaje kwenye kiwanja, usiseme mujibu wa Biblia inasema mimi nikikanyaga mahali popote nimepewa kulisi. Kwa hiyo hapa nimekanyaga, nimelisi, nimeongeza na mpaka wa hapa. Sijui kama watakuelewa hapo. Unasemaje? Sema kwa mujibu wa Biblia. Kwani hakimu hujaokoka? Sijui kama atakuelewa. Hakimu hujaokoka? Kuna kifungu kinasema nimekanyaga hapa. Kwa hiyo miguu yangu imekanyaga nikaongeza. Kwa hiyo nilipokanyaga nikaongeza, limeandika pale miguu yangu itakanyaga pamekuwa ulisi wangu. Kwa hiyo hakimu, kulingana na kifungu cha Biblia, huyu hastahili kukaa hapa, mimi nimekanyaga. Sijui kama atakuelewa. Unapobishana naye mangine unasema hivi hujasoma, sijui kama atakuelewa. Bila shaka atasema tukamchunguza akili. Lazima akakuchunguze kwa sababu unaletaje mambo ya rohoni kwenye sheria. Chochote kilichoamuliwa katika binadamu Mungu amekipa nguvu kifanyike hivyo hivyo, na chochote kilichoamuliwa katika roho Mungu amekifanya kiwe hivyo hivyo, kwa haviingiliani. Japo vitu hivi vyote vina nafasi kutenda kazi katika binadamu. Na ndio maana ukiiba unakamatwa. Haijalishi huyu mtoto alikuwa anaenda kanisani, madamu ameiba ni ndani. Pale hamna kusema maandiko yanasema samee mara 70, sheria inasemaje ya nchi? Mwizi anapelekwa. Unasema maandiko yanasema samee mara 70 ndugu yako akikukosea. Sasa watakwambia unaongea mambo gani? Biblia imeandika samee mara 70. Nafikiri wataona huyu ni mtu wa kwanza kuongea vitu kama hivyo. Hujui sheria wewe? Au umesimama zaboni hapo sema serikali ni kitu gani? Sio lolololololo. Wanakuja sasa na sheria. Hapo tayari mambo ya roho yanafutika hapo.
Na Mungu anaipa nguvu sheria ije tu, kwa sababu wewe hukujua mipaka yake, kwamba sheria inafanya hivi. Na ndio maana hakuna kanisa ambalo linakuwepo bila kufuata kwanza sheria ya nchi na utaratibu wake na kutambulikana kwamba unafanya kazi gani hapa. Kwa hata tuko hapa, walishatuma wale wa Wizara Mambo ya Ndani wamekuja, mapolisi wamekuja, wakuu wa wilaya wamekuja, na saini zao ziko pale ofisini. Na mpaka kule serikalini, mpaka Ikulu kwa Magufuli wanajua kanisa liko hapa. Kwa hiyo sasa katika sheria walijiridhisha. Kwa hiyo tukisimama katika roho hatuwezi kwenda nje ya sheria. Tunafuata ya roho, ya sheria tunayaacha. Ila yakihitajika ya sheria lazima tuwaite wanasheria. Mimi niko rohoni, siwezi kuongelea sheria nisije nikajikwaa nikatumia Biblia. Yule akaanza kuniangalia, unaongea nini? Maana vifungu vya sheria sio vya Biblia. Mimi nikisema Mathayo 15 ujue kule kwenye Biblia sio Mathayo 15, kwenye kitabu cha sheria sio Mathayo 15, ujue ni nyingine hiyo. Tunaelewana hapo? Nataka utambue hata katika roho unavyoomba, viko vya sheria, viko vya Mungu. Unaposimamia hiki, hakikisha hiki kitu kimenyoka hivi. Walionielewa hebu nione wapunge mikono kwa imani. Umenielewa hapo eh? Na ndio maana anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu ni dua ambayo pia natamani mjue. Yaani mambo ya Mungu yanahusu roho na mwili. Haleluya. Simama mahali ulipo. Inua mikono yako. Sema, Baba Mungu uliye juu, takatifu, nakushukuru. Asante kwa neno lako. Ifanye lijijenge ndani yangu, uwe msingi imara usioharibika. Unisaidie mimi mjakazi wako, mjoli wako, nisaidie. Lijaze neno lako ndani yangu, ukalifanyizie, nipate kutafakari vema, nizijue njia za kweli na za haki zisimamazo mbele za uso wako. Mimi uniokoe na saa yoyote ile itakayotokea, upepo usinichukue, unijenge na kunijaza, unipe kuyajua yanipasayo kuyafanya. E Bwana, ufanye nisiwepo kusahau katika jambo lolote linipasalo. Ufanye huu ushindi wangu uwe ndani yangu daima. E Bwana Yesu, usinisahau wala usinitenge na huo upendo wako, uwe upande wangu mimi na sehemu ya maisha yangu mimi. Nimeyaweka yote kwako, na hili ndio fungu nimelichagua. E Bwana, naomba unisaidie wakati huu, simama pamoja nami, uniongoze na uniwezeshe kwa utukufu wako. Uikumbuke nafsi yangu na kuiponya na mambo yote ya hasira yako.
Na wala yasinitawale mabaya. Lisiweko gumu litakalosababisha mimi kushindwa. Unipe kushinda katika yote. Unijuze njia zako. Utukufu wa jina lako na neema viniongoze. Tawala moyo wangu. Ruhusu pendo lako liwe kinga ndani yangu. E Yesu, pendo lako liwe kinga ndani yangu. Pendo lako e Yesu liwe kinga, linikinge na vitu vyote, hata dunia itakapogeuka na kubadilika, pendo lako linikinge. Na hayo ndo mahusiano yangu nipatayo kutoka kwako. Mungu wangu, msaada wangu na makimbilio yangu, na kuomba siku ya leo isisahaulike ndani ya moyo wangu. Sema asante Yesu kwa kunipenda. Wokovu una wewe Mungu siku zote za maisha yangu. Amen. Weka mikono yako kifuani nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu Yehova uliyezidi ya miungu yote, miungu mingine yote haina nguvu isipokuwa wewe Yehova. Umesimamisha nchi na mbingu kwa mkono wa Yehova Mungu, kwa roho wako. Mwanadamu kadhalika umetenda wewe na kumuumba kwa uumbaji wa mikono itokayo katika mikono yako. Ninaomba neema yako, neema ya Mungu aliye mwenyezi, iletayo badiliko, mibaraka, nguvu na ushindi. Mimi ninaomba, ninakuamini Mungu, nina imani na wewe, nina uhakika na wewe Mungu. Wewe Yehova Mungu wa kweli, wewe Yehova Mungu mtakatifu, wewe Yehova mfalme wa falme, Mungu uliye mkuu kuliko miungu mingine yote, wewe peke yako. Naziombea nia za ndani za nafsi za watu wako, mimi pamoja na wao. Mungu wa utukufu, jembedali, Mungu wa vita, hodari wa uumbaji, hodari mfinyanzi wa kufinyanga vitu, hodari wa kufanya maajabu, wewe peke yako, jemedali wa vita, Mungu wetu, mfalme wa mambo yote. Wewe ni Mungu mwanasayansi kupita wanasayansi wote. Wewe ni Mungu wa mateknolojia kuliko teknolojia zote zilizowahi kutokea. Peke yako Mungu. Wewe ni mwanasheria kupita wanasheria wote waliokuwapo na waliokuwepo kuwepo. Wewe ndiwe uliye mkuu wao Mungu. Wewe ndio mwamuzi wa kweli, unahukumu katika haki ya kweli. Ninaomba kwako e Mungu, nami nimeliinua jina lako, hali najua upo katikati yetu. Ninakusihi sasa kwa uwepo wako wa kuwepo katikati yetu, ninaombea mioyo ya watu wako na roho zao na nafsi zao na vipawa vyao na karama zao na huduma zilizo ndani, na uwepo wako uthibitike ndani yao, ili wanaposimama waimarike na wayajue yawapasayo, wajuze njia zao, wajuze wayafanyayo, Wape ufahamu wa akili nyingi wapate kuelewa. Nami nafunua fahamu zao, nafunua akili zao, nafunua roho zao, nafunua vipawa vyao, nafunua nafsi zao na roho zao na mioyo yao ipate kukuelekea wewe Mungu wa mbinguni. Fanya tohara ndani ya mioyo yao, fanya tohara ndani ya nafsi zao, fanya tohara kwenye akili zao, fanya tohara kwenye kila waliko nacho kwenye mioyo yao, kwa utukufu wa Mungu Yehova, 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 kwa utukufu wa Mungu Yehova. Fanya tohara ya kiimani kwenye mioyo yao, ili mioyo yao ijawe na nguvu zako, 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 ijawe na nguvu zako. Fanya tohara kila mahali, pa roho, pa nafsi, mioyo yao, vipawa vyao vilivyofunikwa na ngozi ngumu, zimefunikwa na majiwe magumegume, palipofunikwa na mifuniko migumu, fanya tohara in Jesus. Fanya tohara kwa utukufu wa damu ya Yesu Kristo. Badilisha matumaini ya mioyo yao ya kuelekee wewe Mungu wa kweli, ya kuelekee wewe Mungu Yehova, wakawe na uwezo wa kutambua ya wapasayo kuyafanya kwa uweza wako Mungu. Naachilia utukufu na nguvu, neema na wingu lako lenye uweza Mungu, na litawale hatua zao zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Wamelichagua fungu lililo jema kukutumikia wewe. Asante kwa sababu najua adui ameshindwa hata pambana na chochote kinachotuhusu ulichokiweka kwa ajili yetu. Kwa jina la mamlaka la Mungu Yehova, kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye hai. Amen.